Macho. Kwa hiyo natakiwa muagree on a sign ambayo kiongozi atakuwa anaongoza yeye, then you follow that sign mpaka kufika pale ambapo mimi nitakuwa namuongoza kiongozi, and the rest of you nyinyi mnakaa kimya, or mnaweza mkasema, lakini you follow what your leader says or wants you to do
Kwa sign.
Kwa sign ambayo mtakubaliana nayo. Sawa? Kwa hiyo yes.
Ungerudia tena.
No?
Ungerudia tena.
Ni kama tunajifunza trust. How can you trust your leader kukuongoza, kukupeleka mahali ambapo wewe hujui, au entirely you have to depend on your leader kukupeleka pale ambapo unataka kufika. We have individual goals, we have organizational goals, we have goals to meet for the customers, eh? Anayekwenda kwenye board meeting, anaenda kwenye management team meeting, mara nyingi ni manager, si ndio? Anakuja na cascade ile information. What do you do? You always follow, eh? And you have to trust kwamba kiongozi wako anachokwambia ndio hicho unachotakiwa kufanya. Kwa hiyo in between hapa tutaweka viti, tutaweka some challenges, some obstacles ambazo if you don't pay attention kwa ile instruction unayopata kutoka kwa kiongozi wako, hutafika pale ambapo tutakuwa tunakuelekeza. Kwa hiyo tutaweka some barriers in between, na wewe you have to depend on the instruction kutoka kwa kiongozi wako kufika pale unapotaka kwenda. Sawa? Okay. Now umeshamaliza kubadilisha?
Yeah.
Okay. Comments labda za mwisho kwenye ile game before we move on? Yes.
Mimi naomba ni comment kuwa kama tulivyokubali kila group wajiwekee sign ambayo itaweza uweze kutambua mwenzako kuwa ni mwenzako. Hiyo pia labda naweza kusema inawakilisha kama communication katika business yetu tunavyofanya. Kwa hiyo mtu anapo communicate hiki na wewe unatakiwa urespond. Sababu communicate bila wewe kurespond hamwezi kwenda, kwa sababu kama utajuaje kama yule labda wewe unamwambia kitu kama amekisikia au amekielewa au yaani ameitikia vile bila kurespond yule, wewe huwezi kujua. Kwa hiyo anapo respond unajua kama respond yoyote kwa hayo umeniambia sitaweza kukifanya au nitakifanya au nimeshakifanya, yani ile respond yoyote kusema kwa huyu mwenzangu tuko pamoja. Kwa hiyo respond ni muhimu sana katika
Lakini wewe na huyu mimi nilipokuwa ninataka kuhamisha mligoma kabisa.
Kuna kamchezo
Yaani
pale mwanzo. Sasa hatukujua kama ndio kama kuwa tunahamishwa.
Haukufahamu eh. Yaani ilibidi mara ya pili nije ni change instruction. Yeah. Yaani kajaribu
Sababu mtu anakuja ananivuta. Sasa tunajua kama nani ya mtu mwingine.
Mshikana mapema kabisa. Yaani kabla hata mchezo jana.
Ah, kwa hiyo utafikiria ni the other
Yaani mshikana kabla ya mchezo jana.
Yes, tunajua kama tumesimama mimi wala tukushikana. Ila huyu anasema huyu amekataa kwa wakati wake na mimi nimekataa kwa wakati wangu.
Yaani Tungeruhusiwa kucheka, tungecheka sana.
Wote tulikuwa tumeshashikana.
Mmoja na
Mimi amenivuta kwa kweli, nimekataa kwa wakati kwa sababu naona
Nani huyo? Alijua ndio sasa.
Brother Alikuja ngumi kabisa.
Maria.
Francis.
Okay.
Kwa hiyo
Okay. Yes.
Mimi nilichojifunza kwamba marketing strategy is so confidential. Au innovative ideas za kampuni so confidential. Na pale unapo expose to others, they win kwa sababu ya ideas zako. Kwa mfano sisi tulivyopeana saini, yani tulifanya is a secret kwa sababu tuliona kama group lingine wakijua watakopi, afu tumejikuta tumekusanyana watu wa grupu mbili tofauti.
Fanyia marketing.
Kwa hiyo kingine pamoja na saini tulikubaliana, yani tulipeana two signs kwamba mkishikana hivi sikio, that means ni mwenzio na uhakikisho unamshika asiondoke, kwa sababu mnaweza mkagusana hivyo afu akiponyoka akaenda kule tayari tena mmeshaachana. Kwa hiyo pamoja na strategic ideas za marketing, you have to work together ili kuachieve the strategies.
That's very good. Thanks. Any final? Anyone final? Okay. So now, mko watano. Tuanze na wengi.
Team Blue. Nyinyi hamkufanya wakati wanafanya hao wengine. Kuna game moja nyinyi hamkufanya. Can you come? You can choose any leader, any.